Bana, tunafahamu kwamba masuala ya usajili kwenye upande wa dirisha dogo kwa upande wa vilabu mbalimbali, yani kuna vilabu wameondoa wachezaji hawa, wameleta wachezaji wengine. Hii imekuwa ni kawaida pia kwenye kipindi cha usajili ambapo mtu au timu fulani inaona kabisa bwana, mzunguko wa kwanza kwenye idadi ya wachezaji ambao niliwasajili hawameshindwa kunipa kitu kikubwa, sasa nyie ondokeni. Bana, inabidi hawa waingie kwenye timu. Sasa tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wamesajili baadhi ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajatambulishwa, watatambulishwa muda wowote kuanzia sasa, lakini pia afahamu kwamba ni wachezaji ambao wameshaingia kwenye system moja kwa moja. Kwa hiyo kilichobaki ni namna tu wao wataendelea kutambulisha licha ya usajili kufungwa. Hii imekuwa ni kawaida kwenye soka la Tanzania. Usajili unakuwa umefungwa, lakini wenyewe tayari wameshawaingiza wachezaji muda mrefu, kinachobaki ni kuweza kuwatambulisha tu. Sasa hapa tunakwenda kuangalia orodha rasmi ya wachezaji ambao kwenye upande wa dirisha dogo wamesajiliwa na kwa upande wa klabu ya Yanga kulingana na taarifa ambayo imeweza kuelezwa. Lakini pia tunafahamu, kabla hatujakwenda kutazama hapa usajili wa wachezaji ambao wameingia ndani ya klabu ya Yanga kwenye hili dirisha dogo, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kutazama wachezaji ambao tayari wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu usajili wa kwanza kabisa ndani ya klabu ya Yanga alikuwa ni Shehan. Shehan ni usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga, ni mchezaji ambaye tunafahamu kwamba alisajiliwa akitokea ndani ya JKU. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa kutambulishwa kwamba tayari ameingia ndani ya klabu ya Yanga. Shehan Ibrahim Hamis ni ingizo jipya hili ndani ya klabu ya Yanga kulingana na kile ambacho anacho. Ni kiungo mwenye mashuti ya hali ya juu, ni kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye tunasema kwamba ni mtulivu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya Yanga, hata pia muda ambao ameweza kupata ndani ya Yanga. Lakini pia tunafahamu usajili wa pili ndani ya klabu ya Yanga ulikuwa ni wa Agustino Okrah. Agustino Okrah tunafahamu kwamba klabu ya Yanga walimsajili kutokana na kile ambacho wameweza kukionyesha kule kwenye ligi ya Ghana ndani ya klabu ya Bechem United, ubora wake na umahiri wake, kile ambacho ameweza kukionyesha. Hivyo Yanga wakaona bwana ni mchezaji ambaye atakwenda kuwasaidia. Tunafahamu umri wake ni wa miaka 30, hivyo Yanga wakaona kwamba ni mchezaji ambaye kulingana na kile ambacho amekitoa basi wanaweza wakasaidiwa zaidi. Tunafahamu kwa upande wa Agustino Okrah ambaye tangu alianza kuchezea kati ya kikosi cha RB Ghana, Asante Kotoko, alichezea Bechem United. Kipindi anajiunga na Simba alitokea pia Bechem United, lakini akajiunga na Simba tena baadaye akamtema, ndipo akajiunga tena na Bechem United na sasa yuko ndani ya Yanga. Ni mchezaji ambaye tayari ameshasajiliwa, lakini pia taarifa inaelezwa kwamba tayari kuna mchezaji ambaye ameshasajiliwa ndani ya Yanga. Kinachosubiriwa ni muda tu wa kutambulishwa. Huyu si mwingine ni Glody Kilangalanga. Glody Kilangalanga ni mchezaji ambaye anatajwa tayari ameshasaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya Yanga. Umri wake ni miaka 24 tu, na inaelezwa kwamba Yanga amemchukua kwa mkopo kutoka ndani ya klabu ya Bisha ya kule Saudi Arabia. Hiyo ni taarifa ambayo nimeweza kuipata zaidi. Lakini pia taarifa nyingine ambayo sio rasmi moja kwa moja ni klabu ya Simba. Wao wameona wasimwache Moses Phiri, lakini tayari inaelezwa kwamba Yanga wamekubaliana maslahi binafsi, lakini pia kinachosubiriwa ni kwa upande wa Moses Phiri apewe barua ya kuachana na klabu ya Simba ili aweze kujiunga na Yanga. Lakini pia Simba wameonekana kushtukia dili hilo na wanafanya kuchelewa chelewa hivi, lakini inaelezwa kwamba ni mwishoni mwishoni huenda akaweza kusaini mkataba. Lakini pia mchezaji mwingine ni Basiala Gay. Mabosi wa klabu ya Yanga naweza nikasema kwamba wamekamilisha dili la Basiala Gay kutoka Manyema, ambapo inaelezwa kwamba mchezaji huyu licha ya kuingia ndani ya kikosi hicho, kwa upande wa Yanga watamtoa kwa mkopo Basiala Gay baada ya kocha Gamondi kusema kwamba huyu mchezaji haitakiwi kuingia ndani ya kikosi kwa wakati huu kulingana na aina ya wachezaji ambao alionao, na Yanga wameamua kumpeleka Basiala Gay ndani ya mkopo ndani ya klabu hiyo ya Manyema baada ya kuwa na wachezaji ambao ni wengi ambao ni wa kigeni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo yapo namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao inatajwa wameshasajiliwa ndani ya Yanga.